Kristo wakati wa jaribu, yampasa nini kujua Mungu ameweka kila jambo na majira yake. Tuishi duniani tukijua tuwasafiri. Dunia ituishimo ni mahali pa kupitia, makao yetu ni mbinguni. Hivyo yatupasa sisi tuishi duniani tukijua kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa safari. Tuishi duniani tukijua tuwasafiri. Dunia ituishimo ni mahali pa kupitia, makao yetu ni mbinguni. Hivyo yatupasa sisi tuishi duniani tukijua kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa safari.
Tunapopita majaribuni,
Tujue Mungu anaona na ameweka njia ya kutokea.
tujue ni mapito tu.
Tukishinda tutainuliwa kiimani.
Tunapopita majaribuni,
Tujue Mungu anaona na ameweka njia ya kutokea.
tujue ni mapito tu.
Tukishinda tutainuliwa kiimani. Kuna majira ya kupanda, kuna majira pia ya kuvuna, kuna majira ya kulia, kuna majira pia ya kucheka. Kila jambo na wakati wake, asema Bwana. Kuna majira ya kupanda, kuna majira pia ya kuvuna, kuna majira ya kulia, kuna majira pia ya kucheka. Kila jambo na wakati wake, asema Bwana. Wachezaji katika michezo mbalimbali wanapokea tuzo wajaposhinda. Vivyo hivyo Bwana Mungu ameahidi, tutakaoshinda majaribu tutavikwa mavazi meupe.
Na Bwana wetu wa mbinguni, yelelele.
Tutakaoshinda majaribu tutavikwa taji ya uzima.
Na Bwana wetu wa mbinguni, yelelele.
Wachezaji katika michezo mbalimbali,
Yelele mama,
wanapokea tuzo wajaposhinda. Vivyo hivyo Bwana Mungu ameahidi, tutakaoshinda majaribu tutavikwa mavazi meupe.
Na Bwana wetu wa mbinguni, yelelele.
Tutakaoshinda majaribu tutavikwa taji ya uzima.
Na Bwana wetu wa mbinguni, yelelele.
Yesu. Wapi vigelegele? Twende. Aha. Wa baba wote, wa mama wote, vijana wote, Wakristo wote, wa baba wote, wa mama wote, vijana wote, Wakristo wote, wa baba wote, wa mama wote, vijana wote, Wakristo wote, Wachezaji,
Tushinde, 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 tushinde. Wachezaji katika michezo mbalimbali
yelelele mama wewe,
wanapokea tuzo wajaposhinda. Hivyo hivyo Bwana Mungu ameahidi, tutakaoshinda majaribu tutavikwa mavazi meupe.
Na Bwana wetu wa mbinguni, yelelele.
Tutakaoshinda majaribu tutavikwa taji ya uzima.
Na Bwana wetu wa mbinguni, yelelele. Wakristo wote
Tushinde.
Nataka
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Zaidi.
Zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimwone Yesu na nizidi kumsikia anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Zaidi, zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo
Lake wokovu
wokovu wake kamili.
Nataka nikae
Muna nizidi kupambanua
nizidi mapenzi
mapenzi
yake, nifanye yale Imba zaidi, zaidi, zaidi,
nifahamu
tena nijue pendo lake wokovu
wokovu wake kamili.
Asante, keti.
Teni pia. Kwa hiyo Mungu atukuzwe kwa wema wake na fadhili zake maishani mwetu. Jina la Bwana ni ngome imara kwa wote wenye kumtumainia. Tuko salama kwa kuwa ametupa jina lake, tuliitie tupate kupona katika hilo. Nimekuwa nikikufundisha juu ya namna ambayo maisha yako yanaweza yakajengwa au kubomoshwa na maneno yanayotamkwa juu yako, maneno yanayonenwa radha au matamko yanayotamkwa, na pia wakati mwingine watu wanaweza wakaapa kinyume chako. Na hapo nikasema sifa na tabia kawaida na hulka ya kiapo ni kwamba ni lazima kitimie. Kisipotimia kwako, basi kitatimia kwa yule apaye. Nikasema kwamba lugha rahisi ya maelezo ni kwamba mtu anapoapa anakuwa ameifunga nafsi yake, kwamba usipokufa wewe basi afe yeye. Na mpaka mtu anafikia hatua hiyo anakuwa amejiridhisha, amejipanga, amejikoki sawa sawa kwamba ama zako ama zake. Na hapo mtu amekubali gharama yote. Lakini kwa jinsi maisha yalivyo matamu, kila kitu kwa kipimo chake na kwa wakati wake ni chema. Na maisha kwenye huu mwili ni mazuri sana, mtu asikudanganye. Ni matamu, yana ladha, yanafaa. Na sio mimi nasema, yeye anayesema siku zetu hazitafupizwa anajua zinaweza zikafupizwa na hataki zifupizwe kwa kuwa hazitakiwi zifupizwe. Kama aliyeniweka hataki zifupizwe, kwa nini mimi nitake zifupizwe? Hezekia alipoona siku zake zimefupizwa kwa miaka 15, tofauti ya yeye na mimi na wewe ni kwamba yeye alikuwa anajua na hesabu yake. Alipomlilia Mungu akaongezewa miaka 15. Am I saying anything to you? Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba mpaka mtu ajiapize, awe amepatwa na wazimu, vyovyote vile, mpaka mtu aape kwa ajili yako, ina maana amehesabu gharama na amekubali. Sisahau yule mtoto wangu ile pale, nimetamka hii mara nyingi, mjomba wake, mtoto amekaa miaka 12 bila mtoto, lakini anajua siku zote mjomba aliwahi kusema kuliko fulani azae bora mimi nife. Hicho ni kiapo. Siku hiyo hajui issue ya, yani hajui shida yake. Anashusha mamake mkwe hapo. Ndio tunakutana mara ya kwanza na anifahamu mchungaji. Baada ya kuambiwa ni huyo, nimemleta mama mkwe, muombe. Nikamwambia mbona mwenye shida ni wewe, sio yeye. Yule pale sasa namuona. Mimi sijui kama mjomba kajiapiza. Ndio baadaye nakuja kujua ni miaka 12 bila mtoto. Aliyezuia ni mjomba kwa kiapo. Amesema kuliko huyu azae, kwa sababu anajua akizaa atazaa watakao kuja kuharibu vya misingi ya familia, ni bora mimi nife. Tumeomba, haikufika hata miaka 2 nadhani kwenye yale maombi. And then mimba, and then siku ya kwenda kujifungua, kabla uchungu haujachanganya, uchungu wa roho ya mjomba kutoka kule ulichanganya kwanza. You see, this is what I desire. Napofundishaga kwa mifano, nia yangu uelewe.
Hapawezi kuwa na kiapo alafu ajenda ya kiapo isitokee. Mtu akiapa, usipokufa wewe atakufa yeye. Sababu kiapo ni mtu anaifunga nafsi yake, anaiweka rehani, na kuanzia sana hapa yule mtu hayuko huru, atakuwa huru pale tu kile kiapo kitakapotimia, kinyume na yeye, lakini kwa ajili ya yeye. Kwa nikasema kuna saa watu wanaapa kwa ajili ya watu wengine, kusema huyu hatafanikiwa kuliko nione anapata hichi cheo, bora nifukuzwe kazi. Ni juu yako na ni wajibu wako, ni kazi yako. It's your homework kumwishia mwana wa Mungu. If you cannot live trusting God, the forces operating you are just so multiple. Mimi nakwambia kuna watu wanaapa kwamba hii sura hapana, siwezi kuvumilia hii sura. Siku mbili tatu ajali. Kwenye ajali hufi, lakini umekatwa, unaenda kushonwa, ila hicho kiraka hapo hakiondoki. Yule anaishi sasa kwa amani kwa sababu unalikiraka. Nikasema kwamba kuna saa si lazima umkosee mtu. Kuna saa unatakiwa tu ujue. Yani fikiria mpaka Yesu anafundisha sala. Ni sala ambayo hata ukiwa usingizini, si lazima umkosee mtu, si lazima. Kama ambavyo ukipita mahali ukaona mtu anaumia, anataabika, kwa kawaida wengi wetu utaumia, sema jamani, yani utamhurumia. Lakini kuna watu ndani yao watafurahia. Wapo hata humu ndani, trust me. Hiyo inaitwa roho mbaya. Haleluya. Sasa nikawafundisha kwamba kitu cha ajabu, sikiliza, kitu cha ajabu si watu tu wanaapaga, hata Mungu anaapaga. Kwamba hivi hivi Mungu wa Wakristo akisema lazima alichosema kitimie. Lakini cha ajabu bado huwa nakuapa, anaapa. That's a serious underline. Kwamba akisema inatokea, lakini bado lazima naape. Inamaanisha kitu kimoja tu. Kuna ambavyo akivisema wanadamu wana uwezo wa kumsababishia mazingira ya yeye kugeuza usemi wake. Lakini akiapa, kiapo hakibadilishiki. Imeeleweka hapo? Aya, hatua ya mwisho nikasema kama Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Wakristo, in that sense anaapaga, basi nisikilize, miungu nayo huwa inaapa. Na nikasema kwamba Mungu wa kwetu akiapa, haapi kwa ajili ya wanyama, haapi kwa ajili ya mimea, haapi, hapana. Mahusiano ni kati ya yeye na watu. Kwa hiyo akiapa, anaapa kwa ajili ya watu wake, ila haapi kwa jina la watu, anaapa kwa utakatifu wake, anaapa kwa kiti chake, anaapa kwa enzi yake. Nani huyo kanisa naye mwongelea? Mungu wa Wakristo. And likewise, na miungu inaapaga, na yenyewe inapoapa inaapa kwa ajili ya mtu huyo huyo. Kwa hiyo kuna kama ligi kati ya Mungu na miungu, alafu target mtu. Kitu cha kwanza nimesema miungu ni mapepo. When one speaks of gods, the idols, is speaking of evil spirits.
Mapepo ni roho zenye ufahamu kuliko huwa kwetu. Na mapepo, speaking of evil spirits, mapepo yanakuwa na hadhi ya miungu pale ambapo watu fulani, familia fulani ina tabia na kawaida ya kufanya vitu vya kiibada nje ya msalaba. Shafanya ibada ambayo haiko msalabani, mnafanyia mapepo ibada, na hapo tena hayawi mapepo, yanakuwa ndio Mungu mnayemwabudu. Kwa nini? Kwa sababu kama ni mti tu, mti tu hauwezi kuleta madhara yoyote. Lakini nyinyi mnaelekeza ibada kwa mti, ila kuna pepo linalojificha nyuma ya ule mti na kuleta matokeo ya ile ibada yenu. Saa hii hata hamnielewi. Fikiria nakwambia hivi, mnaabudu mti, alafu watu wameaminishana kwamba ukifanya kosa hili utakufa. Alafu mtu anafanya kosa hilo hilo kuelekea ule mti, alafu anakufa. Kilichomuua yule mtu sio mti, ni roho ya mauti iliyopata haki, kwa kuwa watu wameamini kwamba ule mti ni Mungu. Sasa nikasema kwenye level ya kifamilia, miungu huwa inaapa juu ya hatua za maisha ya watu fulani kwa kuzingatia ndani ya huyo mtu Mungu ameweka mema gani. Kwa sababu kila jema lililo ndani ya mtu ni kinyume na ustawi wa ufalme wa shetani. Biblia inasema kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa kuzibatilisha kazi za yule mwovu. Mwana wa Mungu duniani anatenda kazi kupitia watu wa Mungu. Na ndani ya watu wa Mungu, mwana wa Mungu ameweka packages mbalimbali. Niliwafundisha, hiyo ndiyo inayoitwa wito wa mtu. Kwa hiyo saa mtu anapozaliwa, mapepo na watu wenye mapepo, wewe sikiliza, mapepo na watu wenye mapepo wana uwezo wa kujua ndani ya huyu mtoto aliyezaliwa kuna kitu gani. Na ndio maana zamani mtoto akizaliwa anafichwa, kwa sababu mtoto akiwa mchanga ni rahisi kubomoa kilicho ndani yake kuliko angalau akiwa kwenye level fulani of growth. Kitu gani miungu inafanya? Inaapa. Kwa nini mamajusi walijua Yesu ana nyota ya namna gani? Kwa sababu wana macho ya kuchungulia katika mtoto anayezaliwa. Inaeleweka mpaka hapo kanisa? Kwa hiyo kinachotokea mara moja ni miungu inasimamisha kiapo, inasema hivi, huyu hatakuwa hiki au huyu. Na miungu kwa sababu ni mapepo inakuwa na macho pia ya kujua huyu akiishi, huyu akiishi hatutazuia asiwe. Kwa hiyo dawa ni mimba iharibike. Kwa hiyo saa hii hapa kuna mtu kila mimba ikifika miezi 4, saa hii ni mimba ya 7 imeharibika. Kile ni kiapo cha miungu, kwa sababu nimewaambia tofauti ya kiapo na hivi vingine. Kiapo unafanya vyote, unaomba, unaombewa, unatoa sadaka, unatolea, lakini bado tukio linatukia. Miungu lazima iape, kwa kuwa imeona ndani yako kuna neema kubwa kwamba hutaishi. Kwa nini lazima ifanye hivyo? Why? Why should miungu bother to go all that far to exterminate you kwa kiapo? Utaharibu ufalme wa giza, utavuruga ufalme wa giza. Una ajenda moja, kufisha ufalme wa Mungu. Lakini Mungu amekuleta kama instrument ya kujenga ufalme wake, na ukiwepo lazima utaujenga. Dawa usiwepo. Ili usiwepo, miungu inaweza ikatamka, ikasema, ikatamka, ikalaani. Lakini ili ijihakikishie kwamba haitakuwa, Miungu inasimamisha kiapo against you. Kwa hiyo saa hii ninapoongea, kuna watu wanatembea juu yao, kuna viapo vya miungu ya kwao. Imesema huyu haoi, huyu haolewi, huyu hazai, huyu hasomi, huyu hafaulu, huyu hatajiriki, huyu halipwi, huyu haajiriwi, huyu hapandishwi cheo, huyu. Sasa unashangaa hupandishwi cheo na anayetakiwa kukupandisha cheo na yeye anakuuliza we kwa nini upandishwagi cheo? Wakati anayepandisha na anayetakiwa kukupandisha ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaishi kwa machungu na maswali na maumivu dhidi ya watu usichojua sio wao, kuna vya kwenu juu yako. Nimesema kinacho trigger kiapo cha miungu ni neema iliyo ndani ya mtu. Na nimesema neema haijengwi duniani, mtu anakuja nayo. Kwa hiyo kabla wanadamu hawajajua wewe una neema, miungu inatangulia kujua wewe unayo. Why? Because these are spiritual deities. Ni viumbe vya kiroho. Havitegemei kusikia, kuona, kuhisi, havitegemei milango mitano. Knowledge ya mapepo ni infinitive, haina mipaka. Kama sio damu ya Yesu, hakuna maisha humu duniani. Kwa sababu adui za mwanadamu ni wa kiroho kuliko wa kimwili. Sasa yani yale mapepo yana uwezo wa kujua mwanzo wako, mwisho wako. Yanaweza kaachilia neno, yanaweza kaachilia tamko, yanaweza katangaza laana. Lakini kuna instances, kuna watu wamebeba vitu vizito ndani yao, very destructive. Yani nilikuwa nasikiliza wanasema kuna mabomu ya kawaida haya hata kwa mkono unarusha, lakini kuna mizinga inabidi walete ndege ya kivita iingie karibu na target, alafu ile ndege ndio isukume ule mzinga uende ukalipue. Lakini kuna vitu vinaitwa hypersonic missiles, kuna vitu vinaitwa ballistic missiles, kuna hivyo vinaitwa atomic bombs. Hiyo hata hakuna nchi imewahi kutumia. Na kutumia hizo silaha huhitaji kutupeleka ndege uingie kwenye territory ya mtu. Umekaa chumbani kwako unatuma hilo limzinga, linakwenda linafanya uharibifu. Kwa hiyo hama na hiyo picha kwamba kwenye maisha yako kuna destruction. Yaani kuna vingine ni Mungu anasimama kwa kucha kuzuia, lakini kumsaidia mtu asiyejua ni ngumu kuliko anayejua. Anayejua na yeye atakuwa anasaidia wewe unayemsaidia aweze kusaidika na umsaidie kwa wepesi. Namna ya kujishika katika mikono ikusaidiayo, moja ni maarifa, mbili ni kuyatendea kazi yale maarifa. Kwa hiyo kila kitu, people do you understand? Kila kitu, kila kitu, kila mtu ndani ya watu, watu wakikaa hivi, penye wengi pana mengi. Watu wakikaa hivi, humo ndani kuna kila kitu. Kama hakuna kila kitu, kwa sisi tulioko hapa, kuna watu wengine matumbo yao au viuno vyao vina kila kitu. Na kabla wewe hujajua, kwa sababu wewe na mimi tunajua saa kitu kinatokea, lakini Mungu aliyeumba anajua na miungu inajua kwamba huyu mtu ana a very destructive product in them. Inasimamisha kiapo. Kama damu ya Yesu Ingekuwa kwa matumizi rahisi kama haya ya nyimbo za ibadani, kulikuwa hamna sababu ya Yesu kufa. Mpaka Yesu anakufa kifo cha gharama kubwa namna ile, ni kwa sababu damu yake inahitajika. Yaani kwa vyovyote vile it's needed. Kwa nikasema kuna saa unatumia damu ya Yesu kubatilisha neno lililonenwa juu yako, unalojua na usilojua. Kuna saa yani tunapokujaga kushiriki chakula cha Bwana, trust me, tunakujaga kuaddress vitu vingi sana hapa. Kuna saa unatumia damu ya Yesu kutangua tamko lililotamkwa kinyume na wewe. Nikisema kinyume na wewe is a lot. It could be, it can be uchumi wako, afya yako, maisha yako ya kiroho, uhusiano wako na Mungu, utumishi wako kwa Mungu, kesho yako, uzao wako. Niliwafundisha wiki iliyopita vile vitu vitano. Unatumia damu ya Yesu. At this juncture, unatumia damu ya Yesu kuvunja laana. Unakuta jamaa amesimamisha laana fulani. Mbona kwenye maisha vitu viko wazi? Hujasikiaga watu wanavunjiwa chungu? Wakivunjia watu chungu, wanachosimamisha pale nini? Si laana. Hata unapita mtaani wanakuambia nyumba hiyo hao wamevunjiwa chungu, usiende kwao hapo. Na unakuta ni Mluteri na yuko kanisani. Mimi ndo nakufundisha. There are principles, spiritual principles, simple. Kuna damu ya Yesu. Wamevunja chungu, mimi nitakijenga hicho chungu. Vipi? Ninasimama mbele za Mungu. Maana imeandikwa, juu ya Yakobo hakuna uchawi, katika Israeli hakuna uganga. Na sisi tulio katika Yesu ni zaidi ya waliokuwa kwenye damu ya Yakobo. Nakataa uganga, nakataa uchawi. Nasema kila walichotamka wakati wanatamka hiyo laana, hicho nakifuta popote kilipo. Huaga vinakaa kwenye nchi, vinakaa kwenye mbingu na kwenye mafaili. Hii mimi nafuta kwa damu ya Yesu. Wewe kuna vitu ni wewe unajifanyia. Mimi nina uwezo wa kununulia mtoto wangu nguo, lakini ni wajibu wake kuivaa. Siwezi tena kutoka asubuhi naenda kuvalisha. Kwa Yesu ameshafanya kila kitu kwa ajili ya kanisa lake. If you do nothing, you ingia tu na kutoka, you sikiliza na kuondoka, you expect things to be happening, there you will be deceiving yourself. Na ninapofanya hivyo, sio lazima niwe najua kila kitu. Kuna vingi sivijui lakini vipo. Sasa mtu kama mimi, navyo vingapi? Kwa nini kila siku kuna kuchwa na kuna kucha? Ni kwa sababu ya hiyo damu ya Yesu. Sasa ninachosema ni kwamba usitegemee maisha yanaenda tu. Biblia inasema Bwana asipoilinda nyumba, yeye alindaye anafanya kazi bure. Maana yake nini? Anayelinda alinde, lakini na Bwana awepo. Anayelinda asilinde peke yake. Haimaanishi anayelinda atakiwa alinde. Anatakiwa alinde, lakini na Bwana awe pamoja naye. There are some things if you can't address them, they are there to destroy you. Kwa hiyo kazi ya miungu ni kuchora mpaka hivi kwamba huu ni mwisho. Kazi ya miungu ni kusimama na neno lilotamkwa. Mimi napokutamkia neno, sitamki neno ambalo Linatoka kichwani kwangu, natamka neno liko ndani yako. Kwa nini nalitamka? Wewe ndio hujui kwamba kuna neno fulani Mungu ameweka ndani yako. Mimi nikisema hapa ni kwa sababu Mungu anausemesha moyo wangu juu ya jambo ambalo liko ndani yako. Kwa hiyo neno la Mungu kwenye maisha ya mtu lina majira yake. Yale majira yakifika atalitafuta tu. Lakini miungu ikiapa bila kubatilisha na kuvunja kiapo cha miungu, Mungu amekuleta uwe mfalme, utakuwa mtumwa wetu, hutakaa utawale. Sasa kwa kuwa hatuna maarifa, unafanya yale unayojua, unaomba kwa kile kiwango cha maombi unayojua, lakini kuna extra mile inatakiwa. Umeshaelewa? Vunja viapo vya miungu wewe. Amen. Anasema kuna saa mtumishi wa Mungu anakutamkia neno, miungu inafuta lile neno, inaweka mguu chini. Kwanza hata uamini, hata imani haipo kwamba huyu kasema hii kitu ni kweli, yaani ni kituko. Ngoja nitumie mtoto wangu kufundisha kwa mifano, inalipa sana. Sio uko vizuri? Njoo. Maisha sio bahati nasibu. Ndio maana neno kubahatisha ndani ya kanisa huwa halitamkwi. Kwa hiyo mimi nilikutamkia neno gani? Ilikuwa mwaka gani? 2021 mpaka leo ni miaka mingi sana. Haitakiwi namna hiyo. Saa kitu kinatamkwa ni saa ya hicho kitu kimefika. Ukiona unatamkiwa neno au jambo ni saa yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo nikakutamkia nini?
Anasema ulimwambia atakuwa mfanyakazi wa UN.
UN. Can you believe kuna watu wameumbwa na Mungu ili wawe wafanyakazi wa hapa pale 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 kwa majira fulani kwenye maisha yake? Aliwahi kutamanigi kuwa mfanyakazi wa UN wakati anasoma, wakati anakuwa? Has she ever aspired that?
Ndiyo.
Ndio. Alafu ikawaje? Uliwahi kufanya effort za kutafuta?
Sana.
Sana. Okay. Kwa hiyo siku mimi nasema utakuwa mfanyakazi wa UN, kwako sio kitu kipya, kwa kuwa tayari ilishakuaga ndoto yako, si ndio?
Ndio.
Alafu nini kikatokea baada ya hapo? Kwa nini hukua?
Nimepata kazi sehemu nyingine, nikahisi labda ndo ambayo nilitakiwa niende.
Emrudia tena.
Nilipata kazi sehemu nyingine nikahisi labda ndo ambayo nilitakiwa niende.
Ni sawa, hata kama ni kuwa mfanyakazi wa UN, inapokuja kazi nyingine iwe ichukue, lakini usiache kuomba kwamba Mungu akupeleke UN. Kwa sababu pengine kutokea ulipo kufika UN utaenda pale pale ili kupakaribia. Kwa hiyo nachoona ni kwamba wewe ulipopata hiyo kazi mpya uliridhika ukarelax, si ndio?
Ndio.
Alafu ikawaje?
Mume wangu akawa kila siku anasema mimi kazi sidhani kama ni ya kwako, ile ya UN ambayo kila siku ulikuwa unaisema ndio ya kwako.
Sana. Mwanamume ana akili sana. Kwa hiyo last week wakati nafundisha kuhusu matamko, nikasema kuna matamko Mungu alipitisha kwenye moyo wangu yamefutwa kwenye maisha ya watu. Ndio nikaona mtoto wangu sarakasi imeanza upya, wakati mimi najua tulishafukaga enzi za sarakasi. Ni sawa? Okay. Alafu baada ya hapo ikawaje?
Tulivyorudi mimi nilikuwa nimeshalisahau lile neno la kwamba nitaenda kufanya kazi UN.
Nilirudi nyumbani ndio mume wangu akanikumbusha, akaniambia si unakumbuka na mimi sinakwambiaga kila siku hapo unapofanya kazi ni unapita tu.
Si nilisema nikikutamkia kitu kiandike nyuma ya Biblia au kitabu cha nyimbo. Sikusemaga hii. Because you don't want to be spiritual people. Imani, it is something that is capable of growth. Ni lazima utoke hatua hii kwenda hatua hii. Ni kwa nidhamu. Mimi nilikwambia Biblia sio kitu cha najisi najisi. It's a holy thing. Lakini mimi niliruhusu. Nimekutamkia namna hiyo, andika hata nyuma ya Biblia yako. Ombea lile neno, litolee sadaka lile neno. Mkumbushe Mungu lile neno. Kwa sababu sasa lile ndio maisha yako. Halijatokea, hujafika. Yaani halijatokea bado nakata mitaa. Sasa niwaulize, wakati yeye ana aspire, anatamani siku moja afanye UN. Mimi nilikuwepo. Niliwaambia utajua kilicho ndani yako kupitia shauku. The passion. What are you passionate about? What does your heart burn for? Mtoto, nilikwambia hilo neno ibadani au tulikutana tu?
Tulikuwa ibadani.
Tulikuwa ibadani. Aya, nikasema kwa kawaida, nisikilize namalizia. Kwa kawaida Mungu ameficha nini ndani ya mtoto? Hiyo siri Mungu anaiwekaga kwa mzazi. Tukitoka hapa leo, kapambane na mama yako na baba yako, waulize, Mungu hajawaambia kwamba amekuleta wewe duniani kuwa nani mbele zake? Uliza baba na mama mpaka wakujibu. Hawana majibu, wakaombe. Na saa wewe utakapokuwa baba wa mtu fulani au mama wa mtu fulani, ujue utaratibu ni huo huo. Sasa neno kama hilo, mtu anatoka kwenye mazingira ambayo palikuwa na ibada. Wewe nilikutamkiaga hapa wanatakiwa watu, kuna mabilionea. Mimi Mungu aliwahi kunisemesha idadi ya watu ambao wanatakiwa wawe na viwanda hapa KKKT Kimara. Viwanda, na nikatangaza. Lakini kwa kuwa watu hawaamini, hawawezi kuwa wa kiroho. Kwa sababu cha Mungu kinatoka kwa Mungu. Ili upate cha kwako kutoka kwa Mungu, lazima unyookeane na Mungu. Inaitwa kumlingana Bwana. Huwezi kujichanganya huku unajichanganya huku, alafu unategemea uta attract kitu kilichoko mbele za Mungu kwa ajili yako. Yaani mimi nikikwambia wewe, Mungu ameniambia wewe unajenga kiwanda, hiyo ni tatizo. Kwa sababu sasa inabidi uanze maisha ya kutafuta uso wa Mungu mbaya. Ukienda nchi za Kikristo kama Marekani, utakuta mtu chuo kikuu ni cha kwake. Ukifuatilia ni Mungu alisema naye. Huyu ana kiwanda, huyu sio ana nini. Ni lini sisi kama wana wa Mungu tutaenda kwenye level hiyo na kuisogeza nchi yetu kwa ajili ya vizazi vyetu? And mind you, unapofanya vitu uangalie uwiano wa umri. Wewe nilikwambia neno lipi?
Uliniambia na kazi ya kulipwa dola 12,000.
Na wiki iliyopita ile wakati naomba nikaanza kuombea mtu ambaye anatakiwa alipe dola 12,000 na shilingi kadhaa, yani na senti senti. Lakini hakuwa huyu. Nilipoenda ofisini akaniletea email, alikuwa analipwa hizo dola 12,000. Wakamfanyia kitu kinaitwa recategorization. Zikatolewa kwenye 12 zikaletwa kwenye 9. Akaniambia 12, nikamwambia inatakiwa 12 na figa zingine mbele. Sasa unajua kulipwa dola 9,000 ni hela nyingi, si ndio? Kwa hiyo unaridhika kwamba si kitu. Lakini kulipwa dola 12,000 ni jambo la mbingu, sio accident.
Ndio maana zilipopunguzwa kelele ilitokea ndani yangu. Roho Mtakatifu anapigia kelele huku. Kaanza kusema kuna mtu malipo yako yanapaswa dola 12,000, dola 12,000. Lakini na alienda kunionyesha, nikamwambia narudisha. Inakuwa ni swali, unanyang'anywaje kitu ulichopewa na Mungu? Vita ya miungu. Alafu sasa ukilipwa 9,000 badala ya 12 ukaridhika, moyo wa Mungu unakosa radhi. Kwa hiyo nikakwambia utalipwa dola 12,000.
Ndio.
Okay. Alafu nini kikafuata? Ulilipwa?
Hapana. Sikupata hiyo kazi. Kuna siku nikakufuata ofisini. Lakini nilikufuata kwa intention tofauti. Kwa sababu baada ya kuniambia utalipwa, kuna kazi natakiwa nilipwe hiyo amount of money. Nikawa najaribu kuapply kazi tofauti na apply kazi
Sio ku apply apply, ni kuomba. Sasa ni miaka mingapi imepita?
6.
Miaka 6. Mtoto wangu, kweli ni lazima uajiriwe upate hiyo hela. Kwa hiyo nilisema maneno haya, angalia. Saa nyingine sio kuomba tu, unakuta ulipopokewa duniani, nyumbani kwenu walikuwa waabudu miungu. Ile miungu ikaona hizo dola 12,000 ikasimamisha kiapo. Nikasema kuna wakati miungu haiwezi kukuua kwa sababu neema ya Mungu inayoambatana na wewe ni kubwa kuliko uwezo wa hiyo miungu. Kitu miungu inafanya, inakuweka wakfu. Kwa hiyo kuna watu wanaishi lakini ni wakfu. They are sacred. Mtu anawekwaje wakfu? Ile miungu inasema huyu ni wa utumishi huu mbele zetu. Kuna watu hawawezi kuoa kwa sababu wamewekwa wakfu na miungu ya kwao. Kuna watu hawawezi kuolewa, ni wakfu mbele za miungu. Kuna miungu mingine inakataa mtu azae kwa sababu ni wakfu. Kwa hiyo kuna kuvunja kiapo cha miungu, kuna kuondoa ile wakfu yao. Sasa ni mpaka Mungu akufunulie umefungwa kwenye nini. Kama hujui, unafanya vyote. Maneno unafuta, matamko sijui unavunja, laana sijui unabomoa, yani unafanya kila kitu because you don't know what specifically is the problem. Inaeleweka? Na si kila mtu ambaye kitu fulani hakiendi ni lazima shetani awe anahusika. Kuna wengine ni saa bado tu ya Mungu. We kaa tu vizuri na Mungu, mlingane Bwana. Saa ikifika, ulikuwa mtumwa, uko jela, ghafla waziri mkuu. Si kila kitu nafundisha ni cha kila mtu. Kwa hiyo wakati mwingine sio kutokuomba, wakati mwingine sio kutokutafuta kazi, wakati mwingine sio kutoamini, wakati mwingine viapo vya miungu, wakati mwingine ilienda extra mile ikakuweka wakfu. Hao saa unazaliwa, saa unapewa jina, yale mambo ya kwetu ya kimila yanayotamkwa pale, yanayosemwa hapo, amechinja mbuzi, mtoto amezaliwa, ni mtoto wa kike, wa kike anapokea kwanza na shangazi, anapopokea kuna anayesema ni hapo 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 kwenye hiyo process uhalali. Kwa hiyo mtoto wangu, uko tayari sasa kupokea dola 12,000, si ndio?
Yes. Kwa sababu mambo yenyewe sio mimi nilianzisha. Wiki ile iliyopita aliniletea wallet. Kwa aliniletea wallet ilikuwa na dola 150. Dola 150 inamaanisha kwenye ulimwengu wa roho mshahara wake umepanda, umefika dola 15,000. Kabla hajaanza kulipwa ila mshahara umepanda. Akaniletea na shilingi nafikiri 200,000, laki kadhaa. Wangapi wanaelewa? Lakini ninapotoa picha ya namna hii, ninawaonyesha vitu vinavyoendelea ndani ya kanisa. Unafanya kazi hulipwi, cha kwako kinaenda kwa mtu hakirudi. Kumbe si watu unapambana nao, ni miungu ya kwenu. Kwa maneno mengine, ninachokufundisha, kuna saa unatumia damu ya Yesu hupati matokeo, kwa sababu kabla ya kuapply hiyo damu ya Yesu kuna mazingira ya kujenga. Why? Kulikuwa na uhalali. Ni baba zako walienda huko wakatafuta jina kwa miungu. Miungu ikaona kilichopo ndani yako, utakuwa unalipwa kwa madola. Wenzako wanahangaika kutafuta kuona noti 5,000, wewe katikati yetu tu unalipwa dola, unaongeaongea kizungu hapa. Miungu haiwezi kubali, kwa sababu utazitumia kujenga ufalme wa Mungu. Sasa ninapofundisha, nachotafuta ni uyatumie mafundisho kujikwamua na kuwakwamua wengine, kwa sababu kama kila kitu kitamsubiri mchungaji tutachelewa sana. Jumapili iliyopita nilisema, mbona hizi hesabu ni nyepesi? If you do nothing, nothing is happening. For something to happen, someone get to be doing something. Mimi nimewafundisha sana nyie, tumieni haya maarifa. Sema amen. Situingie kwenye maombi. Okay.
Nasikia kuitwa na sauti yako,
Asante.
nikasafiwe kwa damu ya kwa kikwa kwako, nasikia kuitwa
Imba kwa ndani.
nasikia
Mungu na awe mbele yako.
na sauti yako,
Usiruhusu mawazo ndani yako.
sauti yako,
Uwe unaongea na Mungu sahihi. Hivi tunavyoimba, haya yawe maneno yako unayomwambia yeye.
ya kuangikwa kwako, damu ya rehema. Mwambie tena, nasikia, nasikia na sauti yako, nikasafiwe ya kuangikwa kwako, damu yako ya rehema. Mwambie Yesu, nimesogea mtini pako, e Baba Yesu, unisafi, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, e Baba. Mwambie Yesu, Ituoshayo makosa haya, kwake Bwana twaokoka, nasi twamsifu sasa. Nimestahili hukumu, siwezi kujitakasa, nioshe katika damu, nitakuwa safi kabisa. Nimestahili hukumu, siwezi kujitakasa, nioshe katika damu, takuwa safi kabisa. Safi,
Safi kabisa.
Safi,
Safi kabisa.
Nioshe,
Nioshe katika damu
ya Yesu, takuwa safi Imba safi,
kabisa. Safi kabisa.
Safi,
Safi kabisa.
Yesu nioshe,
Nioshe katika damu
ya Yesu.
Takuwa
Mwambie Bwana, Baba kweli nimekosa, Baba kweli nimekosa, moyo wangu ni dhaifu, dhambi ni nyingi, dhambi ni nyingi kabisa, nipate wapi wokovu? Yesu kijitoni pako,
Yesu kijitoni pako.
Naja
Naja na amini sasa, amini sasa. Nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa.
Takuwa Yesu kijitoni pako,
Yesu kijitoni pako.
Naja
Amini sasa, amini sasa. Nioshe kwa damu yako,
Rese kataraboha Imba safi,
Safi kabisa,
safi,
safi kabisa.
Yesu nioshe
Nioshe katika damu Takuwa safi.
ya Yesu. Inua mikono mwambie, imba safi,
Safi kabisa,
safi,
safi kabisa.
Yesu nioshe
Nioshe katika damu
ya Yesu.
Takuwa safi kabisa.
Safi kabisa, safi kabisa, nioshe katika damu, takuwa safi.
Niseme tu hii kwanza. Jambo ninalolisema anayehusika hayuko hapa, lakini atapata hii message. Yuko kaskazini huko. Huyo mtu alikuwa na garage na ni channel Mungu alimpa huko kaskazini, labda Arusha, Meru, Kilimanjaro. Si unaona magereji ni mengi sana, ila huyu mtu atajua kwa maelezo haya. Saa hii mimi ninapoongea kuna pickup ya blue iliyochoka na kuchakalia hapo. Gereji yake ilikufa kwa sababu alizulumu mtu. Lakini baada ya hapo maisha ya uchumi wake yakafa na amekuwa mtu wa kumlilia Mungu, ila hajajua mauti ilipitia wapi. Kwa maelezo haya atakuwa amejua, na pia atakuwa anajua yampasayo. Hajawahi kutokea siku moja nikasema kitu hivi kikawa sio cha kweli. Haijawahi na haiwezi kuanza leo. Ni wakati tunaimba, mimi nasikia yoyo inapita ndani yangu hiyo taarifa. Basi huyo anayehusika ashughulike na yaliyo mbele yake. Jambo la pili, Bwana akiwa upande wetu, hakuna awezaye kuwa juu yetu, wala hatuna wa kutuhukumu sisi, na hata tukihukumiwa, hiyo hukumu haitakuwa ya haki, na hukumu isiyo ya haki haiwezi kuinua adhabu juu ya mtu. Hata ikiinuliwa silaha ya kutudhuru, Bwana akiwa upande wetu, hiyo silaha haitafanikiwa. Hata kikikaa kikao cha kutuhukumu, hiyo hukumu itarudi kwa waliokaa wakainua, haitatupata. Kwa hiyo kuna mahali shida yetu ipo. Shida yetu ipo kwenye kukaa na Bwana, kumlingana Bwana. Shida yetu iko kwenye utakatifu, kuishi sawasawa na agizo lake. Na namna ya kuamend hiyo ni kwa njia ya toba inayotoka kwenye ndani ya mtu, sio watu. Hakunaga toba ya watu, kuna toba ya mtu. Ni saa hii mimi ninapoongea, mimi najijua na wewe unajijua. Saa hii uninyunyiziaye maji
Wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda
Asante. Tulia. Ile pickup ya blue ni stout. Stout iliyochakalia hapo. Kama mti
kando ya
mto,
hivyo ndivyo,
hivyo
ndivyo nilivyo. Huachi,
Huachi ninyauke,
kama mti,
kama mti kando ya mto,
hivyo ndivyo,
hivyo ndivyo nilivyo.
Huachi,
Huachi ninyauke,
oh,
Asante Yesu.
Nakupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, nakupenda. Yesu nakuabudu, nakuabudu. Hii ni ibada yangu kwako, kuabudu. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, kuabudu. Yesu ni rehemu, ni rehemu. Baba ni rehemu, ni rehemu. Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, ni rehemu.
Weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Fumba macho yako. Namna ya kujinyenyekesha na kujitiisha mbele za uso wa Bwana. Tamka tu haya maneno kwa imani baada yangu. Sema, wewe ni Mungu wangu, Bwana wa maisha yangu, ndiye Kristo. Baba aliyenifanya kwa mikono yake ni wewe Jehova, Mungu muumbaji, uliyeziumba mbingu na nchi kwa ustadi wote, nyota, mwezi, jua na kila sayari ukaziratibisha kwa namna ya ajabu. Ukamweka mtu chini punde kuliko Mungu, kwa kuwa ulinipenda. Kazi za mikono yako zimejaa ijara, zimejaa ajabu. Kiti chako, e Mungu, ni kiti cha rehema, na moyo wa Baba ni wa huruma, ni wa upendo, ni wa fadhili, ni wa rehema. Hajawahi kutokea ukafurahia mateso yangu wala aibu yangu. Israeli alipopita katika aibu kwa miaka 40, ulipita pia katika huzuni na hasira na ghadhabu. Lakini alipovuka mto wa Yordani, mahali ulipopaita Gilgali, ukamtangazia kwamba leo nimeivingirisha aibu yako isiwepo juu yako tena. Wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kiti chako ni kile kile, kiti cha rehema ndio kiti chako, na moyo wa Bwana ni wa huruma na rehema. Ndiyo maana imeandikwa, ni kwa huruma za Bwana sijaangamia, kwa kuwa rehema za Bwana ni mpya kila siku. Ndiyo maana imeandikwa katika Mika 5, e mwanadamu, Bwana anataka nini kwako isipokuwa kupenda rehema? Ndivyo ulivyo, e Bwana, ndivyo ulivyo, ndivyo zilivyo sifa za Mungu wetu. Ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuponya, ni Mungu wa kusamehe, ni Mungu wa kurehemu, ni Mungu wa kuhurumia, ni mwingi wa rehema, ni mwenye kufadhili. Sema, e Bwana, ninakuinulia sifa, nakuinulia utukufu, nakuinulia heshima.
Ninakuabudu kutoka kina cha moyo wangu. Ninamwabudu Bwana, ninalihimidi jina la Bwana. Sema, e Bwana, umeniweka hai hata Jumapili hii, ninakushukuru sana. Umelileta miguuni mwako, madhabahuni pako, nipate kukuabudu. Sema, pokea sifa, pokea ibada na heshima. Ninaungana na wote wote mahali pote duniani pote, walioko mabondeni, walioko tambarare, walioko milimani, walioko katika maji, walioko katika anga, walioko jangwani, walioko juani, walioko kivulini. Ninaungana na wote wanaolicha jina la Bwana na kukuinulia ibada. Sema, e Bwana, ninaungana na wale wazee, ninaungana na wale 24, ninaungana na wale wanne, ninaungana na maelfu elfu ya malaika wanaolicha jina lako, wakikusifu, wakikusifu, wakikusifu. Sema, pokea sifa, pokea sifa. Mimi ni mwenye dhambi, lakini sifa nazoziinua ni za kweli. Pokea sifa, kwa kuwa kama sio wewe nisingekuwepo, ningekuwa nimeshakufa, na habari za maisha yangu zingekuwa chungu zisizobebeka. Umekuwa Mungu wa kunibebea mzigo wa maisha yangu. Umenivumilia katika vingi visivyovumilika. Umenihurumia nilipostahili hukumu, ukanirehemu. Nikurudishie nini? Niseme nini mbele za uso wako? Wewe ni Mungu wangu, kwako nanyenyekea, nanyenyekea e Bwana, nakuja kama nilivyo. Nikikumbuka kama wewe Mungu
Ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Sema, ninanyenyekea miguuni mwako, nisamehe dhambi, nioshe, nitakase. Sina namna, sina jinsi, sina kingine niwezacho kukifanya. Ninakuja kama nilivyo, nisamehe kwa ajili ya mawazo yangu, kwa ajili ya maneno yangu, kwa ajili ya matendo yangu. Nisamehe pia kwa ajili ya urithi wangu nilioupokea kwa baba, kwa mama, katika nchi, mazingira, kila nilichopokea kilicho uovu, kiinuacho machukizo na ghadhabu yako. Nasimama palipobomoka, Mbele za Bwana kama kuhani wa Bwana, nikiomba hiyo damu inenayo mema ilipe fidia, nioshwe, nitakaswe kwa ajili yako, maana wewe ni Mungu umsamehe mwenye dhambi kwa ajili yako mwenyewe, ili niwe urithi wako, niwe utukufu wako, niwe furaha yako. Nisamehe. Sema, e Bwana, na utazama uso wako sasa. Inua mikono yako juu, kila mtu, kila mtu anayeshirikiana na mimi kwa maombi haya. Inua mikono yako, sema, e Bwana, kila neno lililonenwa kinyume changu bila mimi kujua au lile ninalojua, kila neno lililonenwa kwa haki kinyume changu au pasipo haki, kwa kuwa sikuwa na hatia, hata nilipokuwa na hatia, wewe ulisema tusilaani. Sema, Baba, gharama ya mauti ya Yesu msalabani ilikuwa kubwa, kwa kuwa kwa kufanyika kwake laana imenipasa kufanyika baraka. Kila neno lililonenwa kinyume changu kwa habari ya nafsi yangu, afya, ndoa, uzao, uchumi, maisha ya mahusiano yangu na wewe, maisha ya utumishi, maisha ya maombi, ustawi wa rohoni, kila neno lililonenwa, mene mene tekeli na peresi, kwa damu ya Yesu. Sema kila tamko lililosimamishwa kinyume changu, Baba yangu, Baba, kwa jina la Yesu, sauti yangu na hesabu ya machozi yangu na ikufikilie mbele zako. Ninakusihi leo, lile tamko lipigwe na radi ya mbingu, lipasuke vipande kwa jina la Yesu. Kila laana, mashutumu niliyoshutumiwa, malaumu yaliyoinuliwa juu ya jina langu, mapepo ya kuzimu yakashikilia, akili za watu zikashikilia kwamba ndivyo alivyo. Sema, Baba, asubuhi ya leo sauti ya kinywa changu ikuwasilie moyoni mwako. Rehemu ninakusihi kwa jina la Yesu. Sema, ukafanye utu mpya katika mimi, ukajenge moyo mpya na kufinyanga ndani yangu, moyo ambao hauna majeraha, maana nilio nao una makovu na madonda mengi. Sema, e Bwana, ulinifinyanga kwa namna ya ajabu tumboni kwa mama yangu, una uwezo wa kunifinyanga tena nje ya tumbo la mama yangu kwa damu ya Yesu. Sema, kila laana niliyosukumiziwa kwa kinywa cha mwanadamu, Kwa moyo wa hila na uchungu na ghadhabu na wivu na uchawi na hasira, kila neno linaloishi lililosimamisha ukuta au mlima au shimo au bahari au mto mkubwa, kwamba nisivuke, uzao wangu usivuke, vya kwangu visivuke. Sema kwa ibada hii, kwa machozi haya, kumbuka damu ya Yesu kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Sema Baba, kila neno lako ulilonena kwa kinywa chako na kwa vinywa watumishi wako, kwa vinywa vya watumishi wako walio hai, hata kama wengine walishakufa, naomba leo kumbuka neno, kumbuka neno lako, lile neno lilotamka kwa ajili yangu Baba, naomba likumbuke, ninalihitaji, nipatanishe nalo, lipande tena ndani yangu, lipande kwa kidole chako, lipande ndani yangu katika jina la Yesu. Kila kilicho fungu langu, kilichofarakanishwa na mimi, Mungu usiyeshindwa vita, Mungu uliye Bwana wa vita, Mungu uinukae ukajivika nguvu kama mshipi kiunoni, Mungu mwenye kutwaa ngao na kigao, Mungu uinukae adui zako wakatawanyika kama moshi, ndiye Baba yangu. Wewe ni Mungu wa siku za Daudi, ni Mungu wa siku za Eliya, ni Mungu wa siku za Elisha, ni Mungu wa siku za Isaya, ni Mungu wa siku za Yeremia, ni Mungu wa siku za Mastai. Taja jina lako. Ni Mungu wa siku za Mastai. Wewe ni yeye yule, wewe hujabadilika. E Bwana, adui zangu wawe adui zako, adui zangu wawe adui zako, adui zangu wawe adui za Bwana. Sema na kejeli zao, na kejeli zao ukazione na kunilipizia kisasi kwa jina la Yesu aliye hai. Weka mikono yako kifuani. Fumba macho yako. Ni mimi nakwenda kuomba, natamka tu, ninaomba mbele za Bwana, ninaomba moyo wake, moyo wa Bwana ukatimize shauri hili na neno hili. Nilisema kuna watu ambao fungu lao hivi tunavyoongea kwenye mlango wa uchumi wao ndo mahali naanzia, ni kulipwa kwa dola za Kimarekani. Hawajawahi kuziona. Hata akipita pita kwenye simu, picha ya dola machoni mwake haipiti. Amefarakanishwa. Wengine walipaswa kuwa wameshasoma, wamekuwa watu wakuu katika nyanja za elimu ili waweze kukutana na hilo neno. Saa hii napoongea hata form 4 hakumaliza. Mungu baba yangu, Mungu mwenye watu, Mungu aliyeniita kwenye huu uchungaji, neno ni lako na watu ni wako. Ninaomba wale malaika wa vita wenye upanga ukatao kuwili, wanaoitwa malaika wa vita, ninaomba wale malaika wa ukombozi, jeshi lao, wale wabebao damu ya Yesu, Roho wako wa rehema akiwa mbele yao, ninaomba sasa wapite, wamimine damu ya Yesu Juu ya kila ambaye dola za Kimarekani ziko ndani yake. Saa hii naita dola za Kimarekani kwa jina la Yesu aliye hai, ziachiwe zote. Zilizoko kuzimu ziinuke kutoka kuzimu, zipande mara kwa jina la Yesu aliye hai, zipande mara. Zilizozikwa kwenye makaburi, kaburi pasuka. Nimesema watu wote wenye dola ndani yao, dola za Kimarekani, American dollar, in God we trust. Niwekee hapa picha ya dola, niwekee hapa dola ya Kimarekani kwenye screen. Rakasakaribosha kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wote, kama ni biashara analipwa kwa dola, kama ni ajira analipwa kwa dola. Ilishaamriwa kabla hajaumbwa, ilishaamriwa katika jina la Yesu aliye hai. Iwepo vita kwenye ulimwengu wa roho, iwepo vurugu, miungu na madhabahu za ukoo zipasuke vipande. Kila aliyetamkiwa, kila aliyetamkiwa na kinywa cha mwanadamu, kila aliyeona ndani yake, kila aliyeota kwenye ndoto, fire of Holy Ghost. Hii sadaka iliyotolewa juu ya hii madhabahu iwaunganishe hawa watu na damu ya Yesu, iwaunganishe hawa watu ajira mbalimbali kwenye mashirika mbalimbali zilizonyamazishwa huko kuzimu. Kuzimu achia, kuzimu achia kilicho cha Jehova na watu wake. Kuzimu achia, kuzimu achia kwa damu ya mwana-kondoo inenayo mema. Naita dola, mimi nataka kwanza dola. Naita dola mahali popote zilipo, naita dola, hata kama ni dola moja ndio mshahara wake, iachiwe. Ili mradi ni Bwana aliagiza, ili mradi ni Bwana alinena, ili mradi ni Bwana aliamuru, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Dola, dola, weka hapo kwenye screen, screen zote weka dola wewe. Sitaki kuongea mara mbili, nisije nikakukemea wewe kama unavyokemea mashetani. Tafuta hiyo dola, wazee wa kanisa facilitate, weka hapo kwenye screen. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto, moto lao, moto damu ya Yesu. Kila mahali zilipo, tetemeko kwenye makaburi. Maana imeandikwa, kila kinachotetemeka, kila kinachotetemesheka kitatetemeshwa. Saa hii naamuru tetemeko, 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 saa hii naamuru tetemeko kwa jina la Yesu Kristo. Wanaoajiriwa kwenye nchi zingine, wengine ajira haiko hapa, ni nchi nyingine anaenda, lakini huko haijalishi ni nchi gani, malipo ni kwa dola, kwa jina la Yesu. Wanaopata mikataba kwenye nchi zingine, mikataba, lakini malipo ni kwa dola. Ni hizo dola leo nataka zikusanywe, ziletwe madhabahuni. Wengine ni mtoto yuko tumboni atakayelipwa kwa dola, sio yeye, ni mtoto wake, hata hajaolewa, ni kwamba ataolewa, atazaa, huyo atakayezaliwa ndiyo aliyebeba hilo neno, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Korobasa, kwa jina la Yesu ninasimama kinyume, ninasimama kinyume na ibada na matambiko yote, nasimama kinyume na uchifu, nasimama kinyume na uganga, nasimama kinyume, ninalaani kile walichoinua juu ya hawa watu kwa jina la Yesu. Waachiwe, waachiwe, waachiwe wote, hata waliochoka na kukata tamaa, waachiwe, waachiwe, minyororo ikatike, minyororo ya maisha yao ikatike yote, minyororo ya maisha yao ikatike yote, minyororo ya maisha yao ikatike yote, minyororo. Naita sadaka hizi milioni 80 zilizoinuliwa kwa moyo wa kujitoa na moyo wa hiari, ziinue moto, ziinue moto, ziinue moto. Kila neno lililofutwa kwenye ulimwengu wa roho, ninamwona huyo malaika aandikae akienda kwa kasi kama radi, kuandika kama umeme, kama umeme, kama radi, kama umeme, kama radi, kama umeme, kama radi, aandike lile neno la dola.
Kaeni kwa pembeni. Kila mtu angalia kwenye screen, kila mtu angalia kwenye screen. Watu wote macho kwenye screen, macho kwenye screen. Kwa jina la Yesu ninawapata wewe pumbavu. Ninapatanisha hayo macho. Ninapatanisha hayo macho yanayohusika na kilichoko pale. Jicho linalohusika likaone, na hiyo picha isifutike. Hiyo picha isifutike. Upande huu na upande huu, upande wa mbele na upande wa nyuma, hautafutika kwenye kumbukumbu na kwenye moyo wa huyu mtu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Waachiwe wote, waachiwe wote waliobeba uchumi wa kanisa, waliobeba wa familia zao, wengine wamebeba na uchumi wa nchi hii, ndio watakaosimama. Nchi ikapata kibali, nchi ikaheshimika, ndio watakaosimama, ndio walioamriwa wa kusimama. Nchi isikilizwe kwa damu ya Yesu aliye hai. Hatua wengine ni hatua zao zimezuiwa, wasogee sasa, wasogee sasa, wasogee sasa, wasogee kwenye mlango, wausogelee huo mlango, wausogelee huo mlango. Nyonga zinazouma, nyonga zinazowaka moto, nyonga zinazokaza, naita moto kwenye nyonga, naita sadaka, naita sadaka za huyu mtoto kwenye hizo nyonga, naita sadaka, naita ile $1,000 hiyo mimi nimepokea jana jioni, ndio naita hiyo $1,000. Fungua, fungua huo mnyororo, mnyororo kwenye madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo, ukoo wa kwa Ngoi, siku ya kuaibishwa kwako, ili siku ya kuaibishwa kwako, ili kutukuzwa kwako. Maana yeye ni mwenye kubomoa ili kujenga, mwenye kufuta ili kuandika. Ukoo mpya, habari mpya, historia mpya inazaliwa na huo utumishi na hilo jina, na hilo jina. Chomoa, chomoa majoka, chomoa, chomoa majoka yote. Msumari wa nchi sita mlioweka hapo, ng'oa, ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa. Naita utumishi wote wa huyu mtoto, utumishi wote kwa damu ya Yesu, ndio. Ng'oa, ng'oa, simama kwa pembeni, ng'oa, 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 ng'oa. Kuna mtu alikuwa analipwa $700 akafukuzwa kazi. Nataka kujua ni nani. Faster. Ulikuwa unalipwa $700. Alafu sijui ulifukuzwa, sijui walikuambia kazi imeisha. Haijaisha hiyo. Hiyo bado inaendelea. Nataka huyo mtu haraka. Ndio. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Nataka huyo mtu aje kama yuko humo. Katika jina, kama ni mitandaoni, a communicate. Katika jina la Yesu aliye hai. Ndio. Nimesema nyonga zilizofungwa kwa majoka ili asiweze kusogea. Yes. Yes. Vita, vita kwenye kiuno cha mtoto wa kike. Vita kwenye nyonga, vita kwenye nyonga, vita. Kuna watoto uma wakuu wapo kwenye hilo tumbo na hizo nyonga, wapo watoto. Naita moto, naita moto, naita upanga, upanga ukatao kuwili, naita upanga ukatao kuwili. Nimesema kuna watoto waliobeba yaliyo makuu ya wengine. Hilo tumbo liachiwe. Nyonga zilizoshikwa kuharibu uzao. Fungua, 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 fungua. Mauti na kuzimu, fungua, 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 fungua. Kamba zote za mauti na kuzimu, yale manyoka, ile minyororo ya kiroho, funguka, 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 funguka.
Kanisa zima, kama ulikuwa umekaa simama, naenda kumalizia sasa hivi. Twende hatua ni ya mwisho hii kwa saa hii. Sema, Baba, vita yangu ikawe vita ya mbingu zako. Vita yangu ikawe vita yako. Peke yangu siwezi fanya kitu, na kusihi. Na neno langu ni dua yangu, ni sala yangu masikioni mwako. Sema, e Bwana, nijilie hima, nionekanie katika mazingira yangu kwa jina la Yesu. Nikisema moja kwa jina na damu ya Yesu, utajua cha kusema. Uko tayari? Moja kwa jina na damu ya Yesu. Mbele kwa jina na kwa damu ya Yesu. Neno la Yes, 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 yes. Tatu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mtu maanisha. Nne kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes. Tano kwa jina na damu ya Yesu. Yes. Sita kwa jina na damu ya Yesu. Na saba kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Hilo neno liachiwe kwenye maisha yako. Hilo neno liachiwe, likujilie. Hilo neno likujilie. Hilo neno likupate. Hilo neno likufuate. Hilo neno likuandame. Hilo neno liwe juu yako. Hilo neno liwe ndani yako. Hilo neno liwe fungu lako. Hilo ni neno lako. Hilo ni neno la Bwana kwa ajili yako. Ni maisha yako. Hilo neno ni maisha yako. Hutanyang'anywa tena. Halitafutwa tena. Halitanajisiwa tena. Halitachafuliwa tena. Halitaharibiwa tena. Halitang'olewa tena. Limepandwa, limeandikwa kwa kalamu ya damu ya Yesu, limetiwa muhuri. Hilo neno ni maisha yako. Hilo neno ni maisha yako. Yes, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtumainia yeye. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani, na ikawe hivyo kwako uingiapo na utokapo, katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuseme neema. Tuenende sasa katika amani na neema yake, naye Bwana akawalinde na kuwatunza na kuwaficha. Amani yenu ikawe nyingi, wiki hii ikawe wiki ya vicheko. Bwana waepushe na mabaya yote. Ninyi na nyumbani kwenu mkawe salama chini ya uvuli wa mbawa zake. Na kila jioni msisahau kuja kwa ajili ya mafundisho na maombi. Tuenende sasa kwa jina lake.